Kwa sababu huyo msanii wenu huyo ambaye mnamwamini ndio kwamba ndio msanii wa Tanzania, alifanya hiti moja tu ndo ambaye imehiti Tanzania mzima, na alifanya na Harmonize. Ikahiti mpaka dunia mzima kwa Ngwalu. Hakuna hiti ambayo ameifanya msanii wenu huyo kubwa ya kuipita kwa Ngwalu. Pembeni akakaa Konde Boy Jeshi. Ndio hiti ambayo naijua mimi. Na tulimfunika vibaya mno.
Mlimfunika.
Kwa Ngwalu.
Mlimfunika.
Haya. Kwa Ngwalu. Yeye mwenyewe hakai kuisahau ile.
Ah, Bigi.
Bigi nani? Ana ubigi gani? Hizo ndo kolabo za Diamond ambazo zimehiti na zimempeleka mjini. Bado na kwa Ngwalu. Kuna kolabo gani nyingine kubwa unajua wewe ambayo Diamond amefanya na msanii wa Tanzania ikavuka mipaka? Tanzania hii nani? Kwa Ngwalu na Bado ndo ngoma ambazo zimemtambulisha Diamond Afrika.
Kwa Ngwalu.
Alafu Harmonize alikuwa anafanya kazi pale, sio kwamba alikuwa unajua watu wanashindwa kuelewa. Yule ametoka kwa na kipaji chake. Pale alikuwa anafanya kazi, alikuwa analipwa mshahara kwa mwezi. Ikishafikia hapo tunaachana mimi na wewe, makubaliano na kwa basi.
Aliyepeleka muziki international ni Diamond.
Nani? Unamjua AY? Alafu unakuja mtu anatokea sema amepeleka muziki international, unamjua AY ngoma yake ya kwanza anafanya wewe, ache kuimba imba tarabu zake huko. Kuna mwanamuziki na msanii, yule ni msanii.
Tunazungumzia aliyepeleka muziki international.
Muziki unajipeleka wenyewe international. Sisi shanaelewa. Wenyewe ndio unajipeleka international. Sio kwamba wewe unabeba kwenye begi unaenda nayo ku Marekani. Ah ah, wewe mwenyewe. Sasa hivi wazungu wakishakaa wanaimba singo wageni.
Unafuatilia PTV Tanzania.
Tumechinja mbuzi kule tukala mbichi hivyo hivyo. Tumechinja mbuzi kule tukala mbichi hivyo hivyo. Kuna msanii gani wa kumfananisha na Harmonize Tanzania hii? Unajua kuna vitu vingine lazima tuongelee pointi. Hakuna msanii wa kumshinda Harmonize Tanzania hii. Tuzo tatu tunaambiwa wakaanza kutambulisha sijui msanii kutoka Buza, sijui wakaja kutambulisha sijui ni Komando. Yote vya nini hivyo? Tuzo tatu tu wakaungana, unaambiwa mtu na dada yake.
Kwani walitambulisha msanii kutoka Buza?
Kwani D-Voice msanii wa wapi?
Kuna msanii anaitwa D-Voice.
Si huyo baada ya sisi tumeenda kule duniani kwenda kuchukua zile tuzo tatu, asubuhi tutakuja hapa sijui mara katambulishwa msanii, sijui mara wamefanya hivi, yani mradi tu aje kuzizima tuzo tatu. Tuzo utazizima wapi? Mtu Mungu kashambless Harmonize, kipenzi cha watu wote duniani. Sehemu popote anayokanyaga anapata mashabiki. Kila sehemu anapokwenda. Kwanza sasa hivi tuna mtoto mzuri. Posh Queen hatari. Haya.
Poshi.
Si hatujaribu. Mwamba ule pale ule. Sasa hivi wao unaona fyu kimya. Habari yao ishaisha unajua.
Upande wa pili.
Ni kitu ambacho kwamba wao wenyewe hawezi kuamini, lakini toka atoke Harmonize kwenye lebo yao, yani ikawa tayari kwamba jahazi ambalo limetoboka chini. Yani linaingiza maji taratibu taratibu, unajua? Ya, na kweli tumeona baada ya miaka miwili mmoja chali, hamna habari yoyote sasa hivi. Yani hamna habari yoyote kwa sababu huyo msanii wenu huyo ambaye mnamwamini ndio kwamba ndio msanii wa Tanzania, alifanya hiti moja tu ndo ambaye imehiti Tanzania mzima, na alifanya na Harmonize. Ikahiti mpaka dunia mzima kwa Ngwalu. Hakuna hiti ambayo ameifanya msanii wenu huyo kubwa ya kuipita kwa Ngwalu. Pembeni akakaa Konde Boy Jeshi. Ndio hiti ambayo naijua mimi. Na tulimfunika vibaya mno.
Mlimfunika.
Kwa Ngwalu.
Mlimfunika.
Haya. Kwa Ngwalu. Yeye mwenyewe hakai kuisahau ile.
Ah, Bigi.
Bigi nani? Ana ubigi gani? Mziki sasa hivi ni Harmonize. Hao wengine wanajaribu jaribu tu hao. Wewe umeona wewe unadhani Rayvanny, wewe Rayvanny unamuona chizi mpaka kukaa karibu na Harmonize? Au fikiri? Rayvanny yupo karibu na Harmonize sasa hivi.
Hakuna mtu wa kumtisha Harmonize kwenye game.
Sio mtu, yani msanii wa kumtisha Harmonize kwa sasa hivi bado hajazaliwa.
Hajazaliwa kabisa.
Hiyo ya, yani tunaweza sisi mashabiki tunaongea kuna kunywa juisi. Hatu yani kinywaji baridi safi. Simuona mtoto mzuri pale pembeni anashushia safari ana habari. Safi. Kwa sababu kila ngoma anayoandika hiti, kila kitu anachokifanya hiti. Hakuna ngoma ya birthday ambayo inaishi milele na milele zaidi ya Harmonize. Yani kila birthday ngoma ya Harmonize lazima ipigwe. Kwa hiyo tunahitaji mziki ambao utaishi yani milele na milele. Simuona kama Msondo Ngoma. Ukienda sasa hivi bao, ukienda sehemu yote unapigwa Msondo Ngoma. Kwani hawajaona nyimbo za kina Diamond mpaka apige za Msondo Ngoma? Mziki ambao unaishi ndio tunaohitaji. So unapiga mziki mnakanyagana, toka hapo tena kuepo tena shida tu. Nataka mziki wa starehe, mziki ambao ule unaishi. Ndio mziki anaofanya Harmonize. Kwanza Harmonize unajua akae na makaratasi kuandika. Cha kwanza. Yaani hamna ngoma ambayo amekaa na karatasi akaanza kuandika nyimbo Harmonize. Maisha yake yote. Umeona ile albamu? Ile albamu hakuna nyimbo ambayo amekaa akaanza kuandika. Yaani leo pale ilikopo, yani ilikopo kazi kwa producer tu, kwa sababu ile alikopo akiingia ni idea anatoa tu ngoma anatoa. Yaani alikopo anaimba tu. Wewe albamu imekamilika masaa 4.
Masaa 4 imekamilika. Yaani amekaa studio masaa 4 albamu imekaribia kamilika. Sasa ile ngoma namba 9 ile sijui ile. Ewe.
Sijui.
Sikiliza kwanza kwa makini. Tutajua yule mwamba kwamba hafai. Hatari. Yule mwamba mimi nakwambia, yani sio kwamba kubahatisha, yani kuna vitu ambavyo unaviona, yani ukishakuwa na akili timamu tu, kuna vitu ambavyo sio vya kubishana unajua. Yani ukishakuwa na akili timamu, ila ukihitaji kubishana nitakiwa kidogo ubongo wako usheki. Yani ili kubishana na ukweli, ushaelewa, inatakiwa ubongo wako usheki, yani uwe kama una kumi kasoro. Ndio kuna vitu ambavyo vya kubisha. Wewe Baba Levo kashamshindwa Harmonize. Sasa hivi yupo huko kimya, kashapigwa ngumi za uso na Doto Magari. Kimya. Direct tena kwa ngumi moja imewasambaratisha wote. Doto nani yule? Baba Levo chali, Mwijaku chali, ngumi moja tu ya Doto Magari. Unaona balaa hilo.
Wamelala.
Chali nakwambia sasa hivi wanatapatapa tu hawaeleweki. Kawapiga ngumi moja takatifu. Akina Mwijaku wote chali unaambiwa. Hawasikiki, hawaonekani, sijui wanatambulisha nyumba yenyewe, nasikia modo sijui imefanya nini, kuna bwawa juu inavuja. Wacha habari zao hizo.
Kuna watu ambao bado wanasema kwamba Diamond ndio mwanamuziki nambari 1, sio Harmonize.
Sometimes kila mtu na maoni yake na kila mtu na mtazamo wake. Kwa sababu kuna wale watu mpaka leo ni msanii wao bora ni 20%. Mpaka kesho. Yaani wao ndo wanaamini ndio msanii wao 20%. Sasa kama kuna mtu anaamini kwamba 20% ni bora kuliko msanii mwingine yote, mimi nitabishana na huyo? Siwezi kubishana naye ble. Ila ukitaka kupata mziki, ukitaka kujua mwanamuziki bora, kwa sababu unajua kuna mwanamuziki na msanii. Hivi vitu vitu tofauti, unajua kutofautisha. Harmonize anakava nafasi zote. Lakini yeye ni mwanamuziki.
Anakava kote kote.
Kote kote anakava. Ila Harmonize ni mwanamuziki. Ushanielewa? Hata huko kwenye usanii nako anapiga kwa sababu anapiga miguu yote ujue. Ba ukikaa huko anapiga huko, ukilala anapiga huko. Lakini wewe ni mwanamuziki. Mwanamuziki ndo anatakiwa afanye nyimbo ambazo zinaishi. Ndio mwanamuziki. Msanii anafanya ngoma siku mbili tu hatuisikii tena. Yaani siku mbili tu tunaruka kwanza inakuwa kama makelele.
Nani huyo sasa hivi?
Yaani inakuwa kama makelele kama zile singeli za yule mtoto wao uliomchukua kutoka kule. Sasa wewe muziki unatakiwa hivyo? Muziki sio hivyo. Muziki unatakiwa wa kuishi. Yaani taratibu taratibu. Yaani ina hit lakini bado inaendelea kuishi. Sasa mimi hapa sasa hivi natamani hata Harmonize mwenyewe asitoe nyimbo akae tu kwa sababu ana uwezo wa kuhiti mpaka miaka 10 inayokuja hata asipotoa nyimbo. Hii kwa sababu hakuna kumfananisha naye. Ila albamu ndo albamu ambayo inaongoza sasa hivi kwa mauzo kusikilizwa kwenye platform zote za mitandao.
Visit Bongo.
Hakuna zaidi ya ile albamu. Sasa wewe unataka tena utufananishe tena jamani usingizi na kifo kweli?
Diamond ana album ngapi mpaka sasa tangu aanze muziki?
Sijakaa hata kumfuatilia hata kuzihesabu, sijui. Kusema ukweli. Sijui na sitaki kujua. Ila Tembo jamani nyinyi. Mliona lile balaa alilofanya kule kama alivyoenda na Vunja Bei jamani?
Nadhani juzi kati Davido alizungumza kwamba kwa sasa hivi ni vyema afanye collab na Harmonize wala sio Diamond. Unadhani Davido ameona nini?
Sio Davido tu, mimi niona hata Lil Wayne alitweet, alipost akasema kwamba kwa msanii anayejulikana Tanzania ni Harmonize.
Lil Wayne.
Huyo huyo Lil Wayne. Kwa hiyo hao wengine hao Afrika sisi tushavuruga kokote. Kwani sisi hatuna ngoma na nani na Burna Boy? Hakuna msanii mkubwa Afrika kama Burna Boy. Kwa hiyo hao sometime hao kina Davido ndio ile kupotea wanataka kujirudisha tu. Huyo Davido ni ndugu yake na nani huyo? Ndio hao nani hao mwana ukome unani mnamuita huyo msanii wenu huyo. Huyo ndo ndugu yake huyo. Sisi tushafanya tushamaliza kokote huko. Tushamaliza. Sasa hivi tunaangalia mbele. Sasa Lil Wayne mwenyewe ka appreciate kitu anachokifanya Harmonize, mimi nani nipinge?
Lil Wayne kapiga saluti.
Aya. Sasa watu washaanza kukaa vikao kwa akina Rick Ross. Washaanza kukaa vikao wanawaza kwamba huyu mtoto wanafanyaje? Kwa sababu unaambiwa kila siku anakuja spidi. Kila anachokifanya kukoa tu imekuwa kero Tanzania mzima kimya.
Wewe ma legend wakubwa duniani huko wanakaa vikao.
Sasa wanamuwaza mtoto kila siku anafanya hivi.
Na Drake
Wewe si umeona kwa kikohozi tu watu kilitoa watu alo mpaka katokea Chibaba akasema kikohozi cha kwake. Lengo la kutaka kumpoteza. Au umpoteze mtu amechinja ng'ombe 7, sijui ng'ombe 200 huko, uje kumpoteza kizembezembe, unamjua mtoto wa Tandahimba eh. Kwa sababu si umeona Tembo peke yuko peke yake mzee, Harmonize yuko peke yake. Ushaelewa? Lakini wale kule kile kikundi cha taarabu wako zaidi ya 7 na bado kuna machawa wengine juu. Ushaelewa? Bado wote wanamdiscuss nani? Tembo. Kwa hiyo ukiona kuna watu ambao wanaanza, yaani ukishaanza kuona tu kauli za ovyo, tayari watu washakushindwa wewe. Ndio inavyokuwa.
Sasa hivi Harmonize hana mpinzani.
Ah, sasa mpinzani atoka wapi? Labda atoke malaika juu. Hana. Haya. Eh?
Kwa hiyo sasa hivi Harmonize
Hana. Mimi nakwambia.
Hana mpinzani.
Hana. Nani sasa ndo kumfananisha na Harmonize? Nani?
Nani? Tanzania nani? Msanii ambaye yupo kwenye hiti sasa hivi Tanzania nani? Wote wanaimba singeli sasa hivi. Wote wanaimba singeli, wanaenda kuchukua wasanii Buza. Kufananisha na Harmonize, mtu kila siku anadha mbele. Watulie, wakae kwa kutulia. Wakae kwa kutulia. Tembo ndo kashakuja. Harmonize mwamba, Konde Boy from wapi? Anakaa wapi? Hauna wewe uko juu. Tandaimba mwamba. Tumechinja mbuzi kule tukala mbichi hivyo hivyo. Alafu anakuja mtu anaimba imba taarabu na mziki wake wa siku mbili. Sina mchungulia tu. Tunamwangalia, tunatulia, tunamwangalia. Sisi tukitoa bomu moja tu linaishi milele na milele.
Bomu moja
Moja tu. Single Again utafananisha na nyimbo gani nyingine? Single Again. Nyimbo gani za kuzifananisha? Unaweza kukusanya nyimbo zao albamu. Yaani so ya mtu mmoja pale nani pale ugaibuni pale. Chukua nyimbo za wale wote wale. Ndio unaweza kukuta robo yani kidogo. Ndio unaweza kuja kufanana labda na Single Again. Ushaona? Bado tuna uno. Ndio ngoma hiyo ambayo ilikuwa imepiga hodi akasema kaja kuaminisha Watanzania kwamba bwana mimi kule niko najaribu. Sasa hivi ndo nimeamua uno. Dade.
Kwamba Diamond hana hiti yoyote ambayo imefika mbali mpaka sasa.
Hakuna hiti ambayo inaweza kukusababishia hata wewe ina nyumba, yani nyuma ya nyumba yako inapigwa hiyo nyimbo ukakosa usingizi, hamna. Ushanielewa? Yaani na kwa kawaida, yani uko ndani unasikia nyimbo inapigwa za kwao, yani za kawaida. Staarabu anaimba.
Diamond ndiye mwanamuziki ambaye akapeleka
Msanii, sio mwanamuziki, msanii. Unajua kutofautisha kati ya msanii na mwanamuziki. Yule msanii. Ushaelewa? Mjanja mjanja. Yaani ngoma nikiachia sasa hivi, hii ngoma nikiachia sasa hivi, Tanzania mzima tasimama.
We zombi, we zombi,
Ndio nini? Sasa ile si ndio hivyo inatafuta upepo. Kwani zombe sinajua isichukizi? Ndio zombi. Sasa ila kaona hii ngoma hii kwa sababu ndio hivyo nini? Ngoja nikae mimi. Ndio ajitae zombi. Lakini zombi sio ya kwake, zombi haistukizi ile. Hey.
zombi.
Sasa ndio anatembelea upepo.
Aliyepeleka muziki international ni Diamond.
Nani? We unakumbuka ngoma Alikiba na Sean Kingston? Yeye alikuwa wapi? Alikuwa yupo kwa Kigoma anauza nani megebuka. Wewe unamjua AY? Alafu unakuja mtu anatokea sema amepeleka muziki international, unamjua AY ngoma yake ya kwanza anafanya. Wewe ache kuimba imba tarabu zake huko. Hatuache. Kuna mwanamuziki na msanii. Yule ni msanii.
Tunazungumzia aliyepeleka muziki international.
Muziki unajipeleka wenyewe international. Sisi shanaelewa. Wenyewe ndio unajipeleka international. Sio kwamba wewe unabeba kwenye begi unaenda nayo ku Marekani. Ah, wewe mwenyewe. Sasa hivi wazungu wakishakaa wanaimba single again. Sasa wewe mtoto Tandale unamjulia wapi? I'm single. Wewe
Diamond ndiye mwanamuziki wa kwanza kwenda kushuti South Africa.
nini? Nani? Nani kasema? Nani kasema Adam Juma hajashuti ngoma za nani hapa sasa? Nyie tusitake kwanza kufungua mafaili, sisi tunatembea na mafaili. Ushaelewa? Tunatembea na mafaili. Kuna mtu anaitwa Adam Juma. Huyu ndo director ambaye ameshuti ngoma za wasanii wakubwa wote Tanzania hii. Kuna Alfani. Hao ndo madirector tunawajua sisi. Hakuna msanii mkubwa ambaye hajashuti video na Adam Juma. Msanii mkubwa unamjua wewe. Na kila alopita kwenye ule mkono katoboa.
Adam Juma pale.
Sasa baba Siala ni nani nyumbani vipi?
Si walikuwa na shuti nyumbani.
Kashatoka mpaka nje bwana. Wewe unataka tugugo? Kashatoka mpaka nje shehe yule. Ah. Nyie
Mbona wengi wanazungumza kwamba
wengi akina nani? Wengi akina nani? Wengi akina nani? So vile vyombo vyake vya habari alivyotania ndo watu wanamdaja anavijaza onekana. Wengi akina nani alosema? Nani alosema? Nani? Kwenye Kwangwaru tumemfunika. Akaja tena kuomba collab ile nyingine nini ile. Ile tukaja tena tukamfunika ile bado.
ile ya Harmonize.
Sasa kwa nyimbo za nani zile? Hizo ndo collab za Diamond ambazo zimehiti na zimempeleka mjini. Bado na Kwangwaru. Kuna collab gani nyingine kubwa unajua wewe ambao Diamond amefanya na msanii wa Tanzania ikavuka mipaka? Tanzania hii nani? Kwangwaru na bado ndo ngoma ambazo zimemtambulisha Diamond Afrika.
Kwangwaru.
Alafu Harmonize alikuwa anafanya kazi pale, sio kwamba alikuwa unajua watu wanashindwa kuelewa. Yule ametoka kwa na kipaji chake. Pale alikuwa anafanya kazi, alikuwa analipwa mshahara kwa mwezi. Ikishafikia hapo tunaachana mimi na wewe, makubaliano na kwa basi. Akwenda pale kwa lengo la kutaka kusaidiwa kwamba eti hana kitu. Ameenda pale na kipaji. Yaani ujue muda mwingine unaenda na madokumenti kwa ofisini kwa watu kwenda kuomba kazi kwa sababu una kitu kichwani. Ushaelewa? Kwa hiyo wewe unaweza ukanisaidia mimi lakini pia nakusaidia wewe. Sio kwa sababu wewe eti umeshajiona tayari ushakuwa mkubwa una ofisi ndio kwamba eti nisikusaidie. Hapana, haiko hivyo. Yaani wewe utabaki na ofisi yako, utabaki na kiozi chako, lakini kama kitu kichwani hauna, kazi bure. Harmonize alikwenda pale kwa na madini kichwani. Alikuwa halali ngoma zote ambazo alikuwa anatoa Diamond kipindi Harmonize yuko pale, zile alikuwa anaandika, alikuwa anampa nani idea, kila idea alikuwa anatoa Harmonize, kila idea alikuwa anampa Harmonize.
Ushaelewa? Ndo akaja kupiga ile mabomu mawili yale. Kwangwaru na bado. Shaona? Hayo madini nakupa. Ndio maana sasa hivi ndugu wetu hata muziki anaofanya ueleweki. Sijui babu wa Bob Marley, sijui muziki. Yaani ueleweki sasa hivi unaofanya. Toka toke yule mwamba. Kumbe ndo yule mshikaji alikuwa anampa kwamba bwana yeye umeona hii kimsingi nataka tufanye hivi. Mara hivi. Hivyo alikuwa anampa zile idea. Kwa sababu yule ametoka pale mpaka ile ngoma ambayo amefanya na yule nani yule na nani huyu yule mkongo yule mwembamba kama mwenyewe yule Ehe, ile ngoma inaandaliwa yule yuko pale ujue.
Innoss'B. Innoss'B ile ngoma ya
Ay. Ile ngoma imepita mikononi kwa Harmonize.
Yope.
Imepita mikononi kwa Harmonize ile ngoma. Kwa sababu kwenye kuandaa nyimbo, unaweza kuandaa nyimbo leo ukaja kutoa 2026. Harmonize ameenda WCB mwaka gani? 2015. Yaani tumeanza kumfahamu 2015. Lakini Harmonize alienda WCB toka 2012 si 11. Kwa hiyo wakawa wanaandalia. Kwa hiyo mabomu yale waliotoa yote yalikuwa tayari yapo store. Kwa hiyo walivyokuja 2016 15 ndo wakaanza kuachia mabomu. Mabomu hao ndo mpaka Mondi amemtambulisha Afrika. Kwangwaru bado amemtambulisha yeye. Kwa hiyo sio kwamba yeye kamtambulisha tu Harmonize Afrika, alafu yeye asijitambulishe. Ah, hauko hivyo mziki. Mziki upo mnabebana wote. Ila kuna mmoja ndo lazima azidiwe. Kwa hiyo kwenye Kwangwaru tukaja tukamfunika. Kwa hiyo tulivyotoa ile Kwangwaru ndo wakaja kutoa hii ngoma na huyo Yope, hiyo Yope, kwa sababu Kwangwaru ndio ngoma ambayo ilikuwa inafunika Tanzania mzima kwa kufuatiliwa. Ilikuwa ina follow, ina viewers milioni kama 70 80. Ndio ngoma ambayo ya kwanza kutazamwa mara nyingi Tanzania hii. Ushanielewa? Kwa hiyo wao wakaja kutafuta hit song ambayo wakuja kuifunika ile ngoma, ndio wakaja kufanya ile Yope. Ushanielewa? Ila hit song Diamond maisha yake yote ambayo ili nyimbo ambayo ilikimbiza ni Kwangwaru. Hata sasa hivi tukiingia mtandaoni, Kwangwaru ndio imetazamwa mara nyingi kuliko nyimbo zake zozote, collaboration zozote alizozifanya. Ushanielewa? Kwa hiyo ndo akaja kutafuta namna ya kuja kuishusha ile nyimbo. Ndo akaja kutafuta ile sijui Yope sijui nini na ile nayo nyimbo.
Okay.
Ushanielewa? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo walikuwa wao wenyewe kama wenyewe wanabebana. Ila kulikuwa kuna msanii na mwanamuziki. Msanii Diamond, Harmonize mwanamuziki. Sasa andiki akaenda makaratasi wala peni. Si tumeenda pale na yule nani? Yule nani amekuja yule Tabulele.
Tabulele.
Sasa tumeenda pale Kondegeni. Mwamba ameingia studio dakika 5 ngoma imekamilika. Taka nini? Akai na peni hivi. Yaani alivyoradi tu alivyompa idea tu akasema tayari ngoma ishaisha. Asubuhi natoa. Tunataka watu wa hivyo, ngoma inaishi kila siku. Angalia hapo Kwangwaru na follow imetazama na watu wangapi? Ina viewers ngapi? Kwangwaru.
Kwangwaru ina views milioni 109.
Wamechota hizo. Hizo wamechota, mimi nakwambia. Kuweka kubalance. Hizo hapo wamezichota. Kwa sababu hiyo 100 nakwambia ilikuwa imeshafikisha 100 kabla wakati ipo kule kule gaibuni kule. Ilikuwa ishafikisha 100. Harmonize huyo hapa. Kwanza ukiandika tu ukianza tu H inakuja Harmonize Tembo Konde Boy Jeshi huyo hapa huyo Harmonize. Una madini yanavyoshuka. Alafu kuna bomu lingine linakuja na Mario.
Unafuatilia PTVTanzania